Tumwambie Rais Ruto, haina haja tulazimishe ndoa hii, haifanyi kazi tena. Mtanzania basi hataki Mkenya, hataki maforena, na tumeishi nao kwa East Africa vizuri miaka nenda miaka rudi. Hapa Mombasa Watanzania wengi chungu nzima, wauzaji manjugu, omba omba barabarani, EPZ, magari mabasi unayaona haya, wengi ni Watanzania. Masafa, magari ya masafa wengi ni Watanzania, na tuna kinyongo nao. Sisi kama wapenda amani na kama watetezi wa haki za kibinadamu twasema is high time now Kenyan watoke Tanzania. Kenyan High Commission ifungwe. Hatuoni need ya sisi kulazimisha uhusiano. Kama Mama Suluhu ameamua kuwa ni vita hivi, basi hatuoni haja ya sisi kujilazimisha kukaa Tanzania ama kufanya kazi na Watanzania. Watanzania pia wako Kenya, na sisi hatusemi kuwa watoke, tunawapenda sana wageni, lakini alivyosema yule mama, hii ni dhiki na inaweza backfire. Na ma Gen Z saizi mnawaona wamechachawa, wanaweza kwenda door to door wakaumiza Watanzania. Kwa hivyo itakuwa ni masuala kama incitement hii, ni masuala ya shida kabisa.
Kwa hivyo tunajaribu kusema hivi, hiyo action tayari ishaleta taharuki kule. Maana kuna wale sio wa Kenya, lakini najua hii barua iliandikiwa wa Kenya. Kuna hata wale wengine ambao walikuwa wameinvest hizo biashara ndogo ndogo, salon, kuuza njegere, kuuza mboga, kuuza nini, wameanza paka kusomesha watoto wao kule. Sasa ukisema watoke kule, wakirudi hivi watakuwa na kinyongo na Watanzania ambao wako hapa Kenya. Kwa hivyo tunataka kumwambia rais, lazima uhakikishwa umestem hiyo tayari, maana wale watakaorudi hawatarudi kama wamefurahi, kwa sababu maisha yao itakuwa yameharibika kabisa, na wakipata Watanzania huku Kenya wanaweza wakareact, ambayo si jambo zuri.
Naona ina nia fulani, kuna malengo fulani binafsi ambao naona yule rais wa Tanzania ako nayo, ambao naona ni kwa sababu ya huu uchaguzi tu ndiposa sheria kama hizo ama barua kama hizo zinaandikwa. Ningependa kumsihi rais wetu William Samoei Ruto aijibu barua ile, amjibu kulingamana na vile ambavyo ameihisi na vile ambavyo ameipata ile barua, ili kwamba kuwe na usawa katika uzungumzaji wa haya maneno. Ili jambo likiwa litawachiwa hivi hivi, halitashughulikiwa, basi hata ile nyimbo ya jumuiya ya kitaifa haina maana katika Afrika yetu. Itabidi ile nyimbo pia tuirevisit, tuangalie ni mataifa gani ambayo yanaweza kuungana na tuwe tutaweka mataifa hayo pamoja. Kama ili taifa la karibu kabisa ambalo ni jirani yetu linaweza kutuwekea vikwazo kama hivyo, je, yale mataifa yaliyo mbali yatatuwekea makwazo gani? Kwa hiyo ningeomba hawa marais wawili wajaribu kukaa wazungumzie hili jambo na kusiwe na athari yoyote. Uchaguzi sio mara ya kwanza kufanya uchaguzi Tanzania. Kwa hiyo haimaanishi kwamba Wakenya ndio ambao wanapiga kura kule ama wanaharibu siasa ya kule. Hapana, Wakenya huwa ni wangwana na wanaishi mataifa yote, na hatujasikia tatizo lote huku Kenya kwamba kuna taifa fulani limeambiwa liondoke ama watu waondoke warudi.
Mimi naongea na rais wetu William Ruto wa Kenya. Rais wetu tunakupenda, na huyu mama naona ni msaidizi wako katika hizi mataifa mawili, na hasa huyu mama ni mlezi, maana kama mama ni wa Tanzania na jirani wake ni Kenya, si ananyonyesha mara mbili matiti watoto. Sasa huyu mama lazima angalie watoto wote sawa kwa sawa, maana watu wa Kenya wakienda Tanzania wanatafuta zile biashara ndogo ndogo, pia wanapata kujikimu kimaisha, na Watanzania wakija Mombasa pia wanakuja wanatafuta na wanatafuta kujikimu kimaisha. Kwa hivyo Mama Suluhu, sisi wamama wenzako, kwanza sisi ni watu uwezo maalum katika hii Kenya yetu, ikiwa na vurugu saa zote, sisi wenzenu mnatumakisha, maana hatujui kutanzia wapi na tutamaliziana wapi. Na kuomba mama urudishe roho na uweze kufanya kazi na pande zote mbili kwa unyenyekevu.